Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amewaagiza wakurugenzi wa halmashauri na waganga wakuu wa mikoa na wilaya zote nchini kuhakikisha kunakuwa na dawa za kutosha muda wote katika maeneo yao. Waziri Ummy ametoa agizo hilo wilayani Lushoto mkoani Tanga wakati akikagua maendeleo ya ujenzi wa ghala la kuhifadhi dawa katika hospitali ya wilaya hiyo na kueleza kuridhishwa na maendeleo ya ujenzi huo. Taarifa zaidi na Joakim Kapembe kutoka Tanga.
Mkakati wa serikali ya awamu ya tano ni kuwa na dawa na vifaa tiba vya kutosha katika hospitali, zahanati na vituo vya afya. Kutokana na hilo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu anafika wilayani Lushoto kukagua maendeleo ya ujenzi wa ghala la kuhifadhia dawa na vifaa tiba na kutoa maagizo kwa wakurugenzi na waganga wakuu kote nchini.
Na waelekeza wakurugenzi na waganga wakuu wa mikoa na wilaya zote Tanzania kuhakikisha wanafanya ubunifu katika kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji endelevu wa dawa. Sio dawa zipo siku moja, kesho hakuna. Lazima wajiongeze. Tutawapima waganga wakuu wa wilaya na mikoa kwa hatua walizochukua katika kuhakikisha kwamba wananchi katika maeneo yao wanapata dawa kwa bei nafuu na kwa muda wote.
Waziri Ummy pia akawataka wananchi kutoa ushirikiano kwa waganga na wauguzi wa hospitali ili waweze kutimiza majukumu yao kikamilifu.
Kama umekutana na muuguzi hajakuhudumia vizuri, badala ya kusema wauguzi wa hospitali ya wilaya ya Lushoto wabaya, sema muuguzi Ummy Mwalimu ni mbaya, usiwajumuishe wote. Kwa hiyo tumeelekeza watumishi wote wa sekta ya afya wavae vitambulisho.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema wilaya nne za mkoa wa Tanga tayari zimemaliza ujenzi wa maghala ya kuhifadhia dawa.
Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba mpaka mwisho wa mwaka huu kila halmashauri kwenye hospitali zetu za wilaya tunakuwa na dawa za ziada ili jambo au hoja kuwa na upungufu wa dawa lisiwepo tena katika mkoa wa Tanga.
Zaidi ya shilingi milioni 140 zimetumika kwa ajili ya kununulia dawa na vifaa tiba, lengo ikiwa ni kutekeleza azma ya serikali ya awamu ya tano ya kumaliza tatizo la dawa na vifaa tiba katika hospitali mbalimbali za serikali nchini. Joakim Kapembe, TBC, Lushoto, Tanga.